Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Nasi tukiendelea kukujuza yanayoendelea ni kwamba viongozi wa KUPPET kaunti ya Kisii sasa wametishia kufanya maandamano iwapo suala la bima ya afya ya walimu katika hospitali mbalimbali halitashughulikiwa na serikali. Wakizungumza katika eneo la Bonchari, kaunti ya Kisii, katika hafla ya kusherehekea kustaafu kwa mwalimu mkuu Justus Auta, viongozi hao walisema inasikitisha kuona jinsi walimu wanavyohangaika wanapotafuta huduma katika hospitali mbalimbali.
Mdogo la Kisii South.
Serikali inafaa itume bilioni 30 ili iweze kulinda maslahi na matibabu ya walimu na askari. So as teachers of Kenya, we are giving our government a last warning, and we are giving it a notice that if within the next 1 week the government does not release the funds that are required to safeguard the healthcare of the teachers of this country, we will down our tools. We will advise all parents not to take their children to school because we shall not be there. The police also, we will be asking the police to join us so that we push the government to prioritize the health of its workers. It is shameful that the government can withhold money meant for the healthcare of the Kenyan workers. It is shameful that RUPHA has suspended services to even the common mwananchi because the government has failed to raise funds. As the union KUPPET, representatives of Kenya, Kenyan teachers, we are putting the government on notice that we shall be calling for a special strike this time, not to push for money as salaries, but to push for safeguarding healthcare of Kenyans and healthcare of teachers and healthcare of the police.